Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo bado yanazidi kuwa moto kuhusiana na sakata la hizi video ambazo zimesambaa mitandaoni zinazomuonyesha Diamond akiwa yuko na bebe mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Rita. Bwana, hizi ni videos ambazo Mange ndo aliyezivujisha huko mtandaoni na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na kila mtu amekuwa ana la kwake la kulizungumza. Kwa mfano kuna watu mbalimbali, wadau wa mziki wa Bongo Flava, wadau wa entertainment industry hapa Tanzania wamekuwa na ya kwao ya kuyasema, wakimshauri Zuchu cha kufanya au wakimshauri Zuchu afanye nini, azingatie nini, hususan katika kipindi hiki ambacho kinaonekana kwamba wazi kabisa ni moja kati ya vipindi ambavyo ni vigumu ambavyo Zuchu anapitia. Na huyu dada ambaye anaitwa Rita ambaye inasemekana kwamba ndiye mpenzi wa Diamond kwa siri, ni kwamba kuna mpaka picha sasa hivi watu wameanza kuzifunua za zamani huko, akiwa amejiposti alafu akawa anazungumza kwamba akiwa ameandika kwamba "support my man on this month", alafu akaweka pale emoji ya makopakopa, alafu akaweka emoji ya Simba. It means kwamba huyu dada alikuwa anadokeza kwamba ana mahusiano na Diamond kwa namna moja au nyingine na anamsapoti katika mwezi huu wa Februari. Mwezi uliopita ni huu mwezi wa wapendanao. Huyu dada alikuwa anadokeza kwamba yuko anamsapoti Diamond kama mpenzi wake, lakini hakuwa ameweka wazi, ila vimoji vya Simba tulikuwa tunaviona, lakini watu hawakuvizingatia kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote ambaye anafahamu kuhusiana na hayo mahusiano mpaka siku ya jana ambapo Mange Kimambi amekuja kuvujisha hizo habari. Lakini pia kuna sauti ambazo zimesikika huyu dada akiwa anajielezea wazi kwamba yeye ndiye Mrs Diamond, Mrs Nasib. Eh, bwana.
Naitwa Mrs. Nasib Abdul Juma.
Yeah, so bidada alikuwa mpaka anajitambulisha kabisa kwamba yeye ndiyo Mrs Nasibu Abdul Juma. Sasa kutokana na hivyo vitu vyote ambavyo vimetokea sasa hivi huko mitandaoni bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, Karima Story amejitahidi sana kumpambania Zuchu na kumshauri kwamba Zuchu bwana, kwa hapa mambo yalipofikia ni heri akaachia ngazi, yani akamtupa Diamond Platnumz kwa sababu hivi vinavyoendelea kiukweli vitakuwa vinamuaffect sana yeye, kama mwenyewe anavyosemaga mentally, physically and psychologically, yani vitakuwa vinamuaffect mpaka kisaikolojia. Kwa hiyo Karima Story ametoa sana ushauri kwenda kwa bibie Zuchu kwamba hivi mambo yalivyo sasa hivi hapa walipofikia inatosha. Umeona bwana eh? Huyo ni Karima Story. Na Kari ameweka posti nyingi tu kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anasisitiza swala hilo hilo la kwamba sasa hapa bwana mambo yalipofikia bwana ni heri Zuchu akaamua tu akafanya maamuzi magumu yani ya kumtupa Diamond. Kari hapa ameandika kwamba bwana sasa hapa si 2024. Hmm? Na alikuwa anamtolea support nani? Umeona kuna mtu ameandika hivyo kwamba hii ni posti ya hivi karibuni tu huyu dada aliposti. Huyu ni Kari actually ameweka hiyo posti akasema kwamba huyu dada tokea mpaka Februari hii kipindi hiki cha Valentine alikuwa ameweka posti ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba anamsupport mpenzi wake ambaye ni Diamond. Haya, lakini pia kuishia hapo, Kari bwana akaja akaweka ujumbe mwingine ambao huu pia ulikuwa ni ujumbe kwenda kwa Zuchu kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Amesema kwamba bwana, vipi tumshauri Zuchu aendelee na Simba na mama Simba au aishie hapa? Huyo ni Kari ameuliza hivyo, lakini pia vile vile kuna ujumbe ambao pia Kari ameuweka, ameandika kwamba Zuchu amefuta picha za kwake yeye na Diamond kwenye harusi ya Jux tayari. Naona kabisa hapa furaha ya Zuchu haijawahi kuwa ya kudumu. Umeona bwana, yani kwamba Zuchu siku mbili yuko na furaha, siku mbili kimeumana. Haya, alafu pia Kari akaweka emoji za kulia akasema kwamba bwana, tumsaidieje Zuchu, atapata matatizo ya msongo wa mawazo jamani. Video nitaposti huku follow. Okay, haya, kuna mtu mwingine hapa Kari akaja akarudia tena akasema kwamba Zuchu mpaka ninatetemeka jamani, pole sana mama, naomba tu achana na huyo baba. Umeona eh? Huyo ni Karima Story amerudia tena kuandika huo ujumbe kama vile kumshauri Zuchu kama vipi umeona kama vipi aachane na huyo Diamond. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hizi comments za Karima Story kuhusiana na sakata la Zuchu akiwa anamshauri kama vipi bora aachane na Diamond. Haya, huyu hapa anaitwa Dalali Mbezi ameandika kwamba e bwana, halafu pesa akapate wapi jamani?
Umaarufu akaupate wapi akiachana na huyu kijana? Kwa sababu kwamba bwana Zuchu kweli ni king'ang'a, yani ni mbishi na ndio maana hana hata mwili kama the way ambavyo Kari alivyo. Kwa sababu bwana avumilie tu kama alivyovumilia Chioma, leo hii anajilia matunda, avumilie yataisha as long as anapendwa na Dai. Kwa mtu ameandika hivyo. Aha, kuna mtu hapa anaitwa huyu hapa anaitwa Dilimi Finance ameandika kwamba bwana Kari, wewe bwana, hebu uache kuvaa kama girlfriend wa mzee Kikala kwenye harusi zinazofuata. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, huyu amekuja kumkandia Kari alivyovaa katika harusi ya Aziz Ki. Okay, kuna mtu hapa amesema bwana, sasa huyo Rita naye pia kwa nini amezivujisha hizo video? Maana kuna chats mpaka za WhatsApp, ina maana kwamba katuma yeye mwenyewe DM na DM nazo pia ametuma yeye mwenyewe, bado zile za Instagram nazo pia, au ameachana ndio maana amemfanyia hivyo mwenzie. Unaona, kuna mtu hapa amesema kwamba kuna mpaka DM za huyu Rita anavyochati na Diamond zimepigwa screenshot zikatumwa kwa Mange Kimambi. Sasa unadhani kwamba ni Diamond ndo amepiga screenshot akatuma? Inaonekana kwamba inasemekana hivyo kwamba huyu binti huyu Rita ndo amepiga screenshot hizo akazituma kwa Mange. Kwa hiyo it means kwamba huyu dada yeye ndo aliamua kulianzisha. Kwa hiyo hapa wadau wanasema kwamba huenda akawa ameachika au Diamond amemtupa na ndio maana akafanya hivyo kama hasira. Umeona eh? Kuna mtu hapa ameandika hapa kwa kifupi tu kwamba mimi ndo ningekuwa niko na huyo Diamond kiukweli asingeachwa mtu. Ameandika hivyo kwamba yeye ndo angekuwa Zuchu asingemwacha mtu, yani asingemwacha huyo Diamond hata kama hivyo vitu vinaendelea. Haya, kwa sababu bwana, she say I'm not going anywhere. Umeona eh? Yani kwamba Zuchu alishawahi kusema siku ile ya Valentine's baada ya kupostiwa na Diamond, Zuchu alishaweka wazi kwamba I'm not going anywhere. Yani haendi kokote, atabaki kuwa na Diamond. Umeona eh? Kwa hiyo jambo ni jepesi kabisa. Majibu hapo mtakuwa mmeshayapata, japokuwa watu wanajitahidi sana kumshawishi Zuchu achane na Diamond, lakini tunakumbuka tu kwamba Zuchu alishaweka nadhiri kwamba yeye haendi kokote, yeye atabaki na Diamond despite of all this ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. So it is what it is. Msimamo wa Zuchu nadhani kila mtu atakuwa amesha ufahamu na haionekani kwamba Zuchu atakuja kuachia ngazi anytime soon kwa Diamond. Kwa hiyo mambo yataendelea kuwepo japokuwa kuna hivi vimbwanga ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambazo tutakuwa tunaziona. Lakini pia vile vile kikubwa zaidi nataka nikukumbushe tu, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.